Samehe waja wako tulivyompenda sisi. Kwa hiyo kubwa tunashukuru na kuwaomba wanachama na wananchi wote wa jumla wa Tanzania na nchi nyingine za jirani na ndugu zetu walioko mbalimbali kwamba waupokee msiba huu. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wallahi atakayekuja yote yule atasema na ataendelea kusema, lakini msiba huu hauwezi kufanana na misiba labda wa mwisho kabisa, labda wajumbe au Karume mkubwa ndio unaweza kufanana nao, ndio wa mwisho kabisa wa Zanzibar kutokezea.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama unavyoona KTV tumeweza kufika katika makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, ambapo hapa ndipo ambapo Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni mwenyekiti wa chama hichi, ambaye pia alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais katika serikali hii ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hakika kifo cha Maalim Seif kimegusa watu wengi sana, na kama unavyoona watu ambao wengi na tofauti tofauti wameweza kujitokeza hapa katika makao makuu ya chama wakilia, wakihuzunika, wakiomboleza kwa pamoja kifo cha makamu huyu wa kwanza wa rais. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumeweza pia kufanya interview na watu mbalimbali katika eneo hili la makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo kuhusiana na kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na pia mwenyekiti wa chama hichi cha ACT Wazalendo.
Msiba ni kitu ambacho kila binadamu anatarajia uwe kwa njia ghafla au kwa njia kuumwa, lakini msiba ambao unautarajia utakuja na unakuja wakati bado unamhitaji yule ambaye Mola anamhitaji zaidi, inakuwa inauma zaidi. Nasema hivyo kwa sababu kwa muda mrefu Maalim amekuwa akipigania suala la Zanzibar, na wengi tumekuwa tukiamini kwamba nafasi ambayo alikuwa ameipata hivi sasa kusogea tena kwa Wazanzibari kuwa karibu, kwa maana kwamba kuwa na maridhiano, kusogea kwamba sasa hivi Zanzibar angalau inaweza kuwa na serikali ya pamoja, tuna makubwa sana. Na hichi ndio ambacho wengi kitatuuma, kwa sababu tulikuwa tunaamini ndani ya miaka mitano hii ya kwanza, of course asingeishi milele, lakini ndani ya miaka hii mitano ya kwanza angeweza kutandika vitu vingi sana, na hicho ndio ambacho tulikuwa na. Sioni swala la kusema pengo, ingawa ni mazoea yetu, kwa sababu kila mtu anakuja na chake katika kuchangia katika jamii. Maalim Seif ataondoka, ameacha alama kubwa. Ukiniambia kwamba nani anaweza tena kuja kuvaa viatu vyake kwa maana ya sifa zile zile, pengine asitokee. Lakini kama binadamu, watu watajaza nafasi, chama kitachagua mtu mzuri, tutakwenda naye kama chama, ataungwa mkono, atafanya kazi za chama na za serikali. Lakini kusema kweli, alama ambazo ameziacha Maalim Seif Sharif Hamad si rahisi, si rahisi, kwa sababu amefikia yeye kuwa ni taasisi, yani yeye peke yake kama Seif Sharif Hamad ni taasisi, alikuwa anatosha yeye peke yake, akiweza kusimama pahala, akaweza kuwakilisha Wazanzibari, akaweza kuwakilisha Tanzania, kama yeye peke yake alikuwa anatosha. Na kumpata mtu ambaye ana sifa kama hizo si rahisi. Watu hawa wanaletwa na Mwenyezi Mungu kila baada ya muda fulani tu, hawashuki sana hawa. Nyerere kaondoka, kaondoka na unyerere wake, hakuna ambaye atamfikia. Nkrumah kaondoka, kaondoka na Nkrumah wake, na wengine wengi ambao walifika kuwa na hadhi kama hiyo. Ama viongozi wengine wanafariki, Mungu anahitajia, siku ya pili wanajazwa na mambo yanakwenda bila kuchoka. Lakini kwa Maalim, kwa level ambayo alikuwa kafikia, itakuwa si rahisi mtu yoyote yule, pamoja na uwezo wa Mwenyezi Mungu tunajua, lakini si rahisi mtu yoyote yule kusema kuchukua nafasi yake. Na sisi watu wa ACT na sisi wa Zanzibar tukasema kweli huyu anafanana na Maalim, sifikiri kama itatokezea.
Kwa hiyo kubwa tunashukuru na kuwaomba wanachama na wananchi wote wa jumla wa Tanzania na nchi nyingine za jirani na ndugu zetu walioko mbalimbali kwamba waupokee msiba huu, kwamba muda wake umefika. Mungu ambaye amemhitaji, na Mungu hafanyi makosa, alichokifanya Allah ni sawa, ila tu ni msiba mzito sana kwa upande wetu wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Isipokuwa kubwa tunamtakia Allah ampeleke safari ya salama, Amsamehe makosa yake na ampe wapokezi mema katika kaburi lake, ampe malaika wengi wamsimamie, malaika wema kama ambavyo kuwa alikuwa anatusimamia sisi wananchi wake kutaka kututetea katika nchi yetu ya Zanzibari. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, innama tuwafawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wamal hayatu dunya illa mata'ul khurur. Kila chenye kuja hakina budi na kurudi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika msiba huu ni msiba ambao umegusa nyoyo za Wazanzibari. Wazanzibari tulikuwa tuna mategemeo makubwa kwa Maalim Seif. Kwa hiyo hakika kuondokewa ni sehemu moja ambayo hatukuitegemea, lakini kibinadamu tunasema kwamba Mungu ndio mpangaji wa yote, lakini kiukweli tukio hili ni gumu sana kwa Wazanzibari kulipokea kiwepesi wepesi. Maalim Seif kiukweli ni mtu ambaye alikuwa kiubinadamu tunaweza tukasema alikuwa ni mtu wa mfano aina yake, kwa sababu sisi Wazanzibari tulikuwa kila tunapofikia kwenye matukio ya uchaguzi, Wazanzibari tulikuwa ni watu ambao tulikuwa na presha ya uchaguzi, lakini yeye kwa nafasi yake na utu uzima wake na kwa jinsi gani alivyokuwa anaujua uchaguzi, alikuwa ni mtu wa kushusha presha za Wazanzibari. Na hata pale Wazanzibari ambao kwani kwa upande wetu tulikuwa tunaona kwamba ni kuna uonevu unaoendelea, yeye alikuwa anachukua nafasi yake ya utu uzima na uongozi, basi alikuwa anatuplizi na kuturudisha kwenye morali ambao unahitajika, na hakika kila mtu alikuwa anafurahia ule ushauri wake na maono yake ambayo kwa kayaona. Na ilikuwa inafikia kipindi anasema yeye kama kiongozi kwamba hili nataka lifanyike, hili nataka lisifanyike. Na sisi kama Wazanzibari tulikuwa tunatii kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba yeye ni kiongozi ambaye mwenye busara na mwenye hekima na anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo tulikuwa hatuna haja ya kuendelea kurumbana naye kwa sababu tuliamini kwamba Maalim Seif hafanyi kitu kwa kubahatisha. Kila kitu anachokifanya basi anakijua madhara yake na faida yake.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya Rabbi, samehe waja wako. Ya Rabbi, mpeleke safari njema ya Rabbi. Jamii muslimina ya Rabbi.
Baki na KTV TZ Online, tutaendelea kukuhabarisha na kukupa taarifa mbalimbali zinazoendelea kuhusiana na kifo hiki cha Maalim Seif Sharif Hamad.